Kubadilisha tu mazingira ya kusali kunamfanya huyu mtu asione kabisa kama yeye ni mtoto mchanga. Kunamfanya huyu mtu aone kwamba na mimi niko sawa tu na hawa, na mimi nasali na hawa hapa, tunaimba kwaya na hawa hapa, Jumapili tulikuwa na hawa hapa. Lakini kimsingi sio biashara, sio kazi ya kuwa pamoja na hawa, ni kazi ya kuzaliwa upya katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Ni kazi ya kuokoka, kuzaliwa mara ya pili. Na nikishazaliwa mara ya pili sasa, Biblia inasema sasa, mmoja nimesema ujue we ni mtoto mchanga. Kitendo cha kujua kama we ni mtoto mchanga kuna kupatia nafasi ya kuanza kusema ya kwamba mtoto mchanga ili akue anahitaji vitu gani. Kwa sababu sasa unaona tuna watu wanakuja kwa Yesu wanahisi tayari wanafahamu kila kitu, kumbe hawajui chochote. Na Bwana nibarikiwe. Bwana asifiwe. Anakuja kwa Yesu, anazaliwa mara ya pili kama mtoto mchanga, lakini akifika hapo mahali pa kukutania anakuwa kama mtu mzima, anakuwa kama anajua kila kitu, kumbe hajui kitu chochote. Kwa kule kuonekana kama anajua, baada ya muda fulani tunashangaa anaachana na wokovu. Aliokoka mwaka jana, mwaka huu anaachana na wokovu. Aliokoka jana, tukikutana naye kesho hatuoni maendeleo yoyote anayoendelea nayo. Hatuoni akiwa anaendelea kukua na kuongezeka. Siku zote shauku ya mzazi anapomzaa mtoto ni kuona mtoto yule anakuwa na kuongezeka. Amen. Hazai mtoto ili afe. Anazaa mtoto ili akue na kuongezeka. Na furaha yake ni kuona mwanangu sasa ana miaka 10, mwanangu sasa ana miaka 30, mwanangu sasa amemaliza form 4, mwanangu sasa amemaliza chuo kikuu, mwanangu sasa, kuona maendeleo. Pindi anapopewa taarifa mtoto wako amefariki, ni taarifa mbaya ya kuumiza. Katika roho pia kuna kufariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mtoto anapozaliwa katika wokovu anaweza akafa. Mtu anaweza akaokoka leo alafu akaachana na wokovu tena. Anaweza akawepo kanisani kwa miaka 7, baada ya hapo akaachana na Yesu. Anaweza akawepo akakuwa, tukajua kabisa mtu ameokoka, tukaanza kumwamini, tukamwambia simamia na hiki, fanya na hiki, wewe unaenda elea na hiki, wewe unaomba hivi.